Mwenyewe yupo. Sasa alikuwa hapa sasa hivi. Ai kweli kabuku. Wewe dada. Sitatoka hapa nje. Nikabakisha. Na ndio na deni kubwa. Haya. Mshindi wewe.
Mke wangu. Watoto.
Karibu mume.
Ah, asante.
Habari za kazini?
Kazi ni nzuri, mbaya. Vipi hapa lakini? Kwema?
Kwema.
Kazi leo haikuwa nzuri, nimeamua kurudi tu mke wangu, tuje tushinde wote. Tuingie ndani.
Aya.
Hodi. Hodi humu ndani. Wenyewe hodi.
Karibu shoga.
Karibu nini? Nimefuata hela yangu, uelewi au?
Taratibu. Mume wangu hapa amewahi kurudi. Kwa yupo ndani.
Najua unanidai ila mume wangu amewahi kurudi. Mume wako mimi ananihusu nini? Wakati wa kuchukua mikono mirefu kulipa. Nataka hela yangu. Yaani leo hapa siondoki, nataka hela yangu.
Shoga yangu, unajua sisi wengine waume zetu tukikopa tukiwaambia kuna mawili. Usipewe hela matumizi kabisa au upunguziwe bajeti. Shoga yangu, mimi najua ndio unanidai na nimekaa na deni lako muda mrefu.
Nataka hela. Hivi unajua umekaa miezi mingapi?
Najua ni miezi miwili na lengo lilikuwa mwezi mmoja, lakini nivumilie mimi mwanamke mwenzio. Be,
Kaka huyu mkeo.
Mke wangu ndio.
Namdai hela yangu hataki kunilipa. Kama unayo mlipie.
Kwa kelele zote. Unamdai shilingi ngapi?
13,000.
Sasa sikiliza. Sitaki umdai huyu. Ndio mdai. Umdai 13,000. Nitakupa 3,000 sasa hivi. Uje kuchukua siku.
Nyie mna utani eh?
Sasa utakuwa umelipwa sawa sawa na kutoka bure.
Na wewe nyamaza, ungekopa na wewe si ungelipa. Mwanamke mzima unakosa hela. Na wewe hela yangu. Utaja kuniona mbaya.
Mke wangu.
Be.
Nilikwambia nini masuala ya kukopa?
Najua mume wangu ulinikataza, ulisema hutaki, lakini sasa ile sare ilikuwa ni ya harusi ya shoga yangu. Mimi nikaona nichukue tu nitamlipa kidogo kidogo kunichela. Mume wangu nisamehe.
Hivi unakosa nini hapa ndani?
Mume wangu
Sawa, hizo hela unazokopa unafanyia nini? Hivyo vijola, sijui vijola, sijui vinini. Shida gani ulionayo? Ni kitu gani ambacho unaweza kuongea mimi nisikupe?
nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Sasa sikiliza. Ukiendelea tena kukopa, utajua mimi cha kufanya. Naomba ingia ndani.
Asante.
Karibu Muha.
Hongera, haya vipi?
Safi za kwako.
Ah, tunapishana pishana, jana nimekuja sijakukuta.
Ah, jana nilienda shamba.
Hivi yule jirani yako yule nani yule, kuna dada mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi. Unaonana naye kweli?
Ah, yule katoka.
Yule?
Eh.
Ah, sawa. Sasa nimekuja tu nani tumalizie malizie maana naona siku zinaenda, nataka nikachukue mzigo.
Kwani imebakia shilingi ngapi?
Kubwa basi. Wewe ni 38 umebakisha shilingi ngapi? Ile Jumapili ulitoa shilingi ngapi?
Wewe si ndio unapokea hela?
Ile ilikuwa sikuiandika, nimekujikuta nimejisahau. Ah, hii huku nimeiona shilingi 2000 ulitoa. Kwa ikawa imebaki shilingi 8,000. Ndio deni ambayo nimebakia.
Sawa.
Haya, tumalizie basi ili nataka nikachukue mzigo. Maisha ya Tanga magumu sana. Changamoto hizi. Tumalizie. Shilingi 1000.
Lakini
Hakuna cha lakini bwana. Hem, ngoja kwanza bwana. Tulia kwanza. Ngoja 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 ngoja. Usilete mchezo na maisha haya. Tukilisika tunarudi mikoani. Rudi mikoani hakuna kinachoendelea. Nauli zenyewe hamtuchangii. Naendekeza Tanga inakula kwako. Dada, sababu damu zenyewe nyingine zime expire. Subiri kwanza. Leo mimi nimeyakanyaga.
kaka, mbona mnaje tukamalizana? Sababu hapa ndani niko peke yangu.
Hadi. Hebu ngoja.
Niko peke yangu.
Unajua mimi nilikuwa nakuelewaga, sema tuka nafasi.
Mimi nilikuwa nakutamani sana.
Kweli. Yo, naijua hiyo.
Sasa kaka vipi?
Ah.
Tumeshakubaliana.
Tumalize kwanza deni, mambo mengine yataendeleaga hapo.
Watu wengine kama misukule. Si umetumwa eh? Nitakupa hicho kideni chako ni shilingi ngapi?
Wewe vipi?
Toka muda ulioondoka takriban masaa 4 ndio urudi sasa hivi.
Kwani wewe leo vipi? Hujui kazi yangu?
Kwa hiyo kama kazi yako unaijua ndio unajipangia hadi muda wa kurudi. Alafu nakupigia simu, simu haipatikani. Ukaamua kuzima na simu kabisa.
Simu yangu imezima chaji.
Umezima chaji?
Ipo ndani ndio hujaiona.
Sasa ungeniambia kwamba bwana mume wangu mimi natoka, simu nimeacha ndani haina chaji, mimi nahangaika kupiga muda wote, kumbe kisimu umekiacha ndani. Sasa hiyo simu ina kazi gani? Umeme upo, umeshindwa kuchaji kweli? Au ndio umepata kisingizio ili ukafanye mambo yako, nikikupigia simu usipatikane? Hem, sogea hapa kwanza. Sogea hapa nikague, lazima nikague, ninuse, niangalie kuna losheni gani au kuna mafuta gani hapo. Wakati mwingine uwe makini bwana. Sio ukienda huko. Sasa mimi sijaongea wewe, sijamaliza kuongea unaondoka. Eh? Yaani mnakuwa viburi, mnakuwa jeuri. Wewe muda wote huo, eh? Yaani sijui, yaani mwanamke sijui.
Wenyewe. Wenyewe. Ah! Yaani tangia muhamie kwenye nyumba zenye mageti, hamfungui. Ah, ndo huko.
Ah, vipi?
Ah, safi.
Sasa
Sasa ndugu yangu, kama nilivyokuja. Si unanijuaga mimi mzee wa
Kama kawaida yako.
Iyo. Baba.
Mama.
Naondoka sisemi.
Ndugu yangu tumezoeana mimi na matani mengi, si unajua?
Naondoka sisemi.
Acha mambo yako bwana.
Naondoka.
Njoo bwana. Yaani nikikuona kwangu unajua kabisa una taarifa. Maana mtaa wako
Friji inafanya kazi?
zima, juisi zimeganda ndani humo.
Sizungumzii friji la ndani. Friji kwenye hii kableta yako ya mwili inafanya kazi?
Baba, yaani ni nzima vibaya mno.
Alivujishi.
Yaani ni nzima kuliko kitu chochote.
Haya, nikuulize kitu kingine. Una pressure?
Sijawahi kupima pressure hata siku hii. Wala sijawahi kuanguka pressure. Yaani iko sawa sawa, iko juu iko chini.
Na unaonekana tu mbavu zenyewe zinahesabika. Pressure utaipata wapi? Sasa mimi kama unavyonijua habari zangu. Sasa tusicheleweshe. Nigeka mpunga
Yaani wewe nimeshakujua. Yaani umbea wako wewe ni wa maslahi. Upige umbea, upewe pesa, maisha yaendelee. Pongezi baba.
kwenye tano tu.
Umepata bado kupokea.
Ndo nipe kabisa.
Si nishakwambia umepata bado kupokea ndugu yangu.
Nipe kabisa. Nikikupa taarifa ya mama yako amefariki.
Sio mbaya.
Utalilia. Sasa shemeji umesema hayupo eh?
Hayupo katoka.
Sasa nikwambie rafiki yangu. Mimi bwana, kama kawaida yangu, kukaa na kitu moyoni siwezi. Mimi kishinkwambe changu kinafanya kazi. Tena nikupe nikupashue. Habari kamili niilete.
Baba. Sema ndugu yangu.
2000.
Au nichukue?
Na wewe sauti yako. Baba, nakwambia kwa macho yangu mawili mimi wewe.
Wewe.
Macho mawili nimemwona shemeji.
Sasa lazima uonane naye njiani huko kupishana pishana kupo.
Acha ujinga wewe. Hey, unajilaza tu ndani. Ndio madhara kutafutiwa. Kwamba shemeji anatoka na manyota.
Unasemaje?
Sirudii.
Hebu ngoja kwanza. Yaani unazungumza kwamba shemeji yako anatoka na manyota.
Kipindi kimeisha, utajifikiria.
Unalipi?
Sina jipya dada, nipe. Maana huu wa leo mpaka kugonga sio poa.
Shogangu wewe acha. Maana mimi ulikuwa upo hapa unatumia kunichoma choma. Udugu wangu. Asijui yule muhu, si muhu au yule muhu sijui. Juzi hapa. Kaja hapa kaulizia ulizia naambia tu ah.
Dada kwanza hapo hapo usijichomoe betu. Yaani wewe unajizima data.
Ehe.
Umkope mtu afu leo ujifanye humjui. Ni muha.
Shogangu wewe acha. Mimi kaka na msahau sahau. Sasa nikwambie alipokuja, yaani nakwambia sika niko peke yangu. Nikampa 1000. Nikajiproud yani kama vile ni sijielewi. Usimtongoze yule kaka.
Hey, Salma.
Ili tumalizane. Namvuta ndugu yangu kaishia mlangoni, likashuka shuka. Watu wengine kama vile wametumwa.
Wewe ndio ulikuwa umetumwa shoga yangu, umekutana na chuma cha pua katumwa hela mwenzio. Shoga yangu, ila nacheka hapa lakini nina uchungu mwenzio.
Ehe.
Bora hata wewe. Kwa muha umebakisha shilingi ngapi kwanza?
Shoga yangu 7,000 tu inanitoa roho mtu wa mwenzio.
Bora wewe 7,000. Mwenzio mideni bichi. Yaani bichi kama kiazi ndo nimekichimba sasa hivi, hata kwenye maji sijakitia kukiosha. Na kama unavyomjua mume wangu sasa, hapendi nikope hata kidogo. Juzi si akanifuma pale nakwambia, katoka muha tu nimemkimbia, kaingia Sauda yule. Dada wewe nikasemwa akanishuka shu, lakini kilichotokea sasa hivi amepunguza hata huduma. Alikuwa anaacha 5,000 dada, sasa hivi naacha 1,000 hizo.
Msiba huo.
Hata sijui ninaichakataje mpaka niweze kulipa madeni ya watu.
Hey, BFF na udugu wake hapa mjini, tia neno sutwe.
Uko jojo kata kila Obama.
Ah, no.
Mwenzetu.
Shida nini?
Mnapenda mnajinini? Mguu ulikuwa kwako japokuwa upo kwenye mwili wako.
Kaka shangae, mimi yote miwili ninayo.
Sasa sikia. BFF, udugu wangu, udugunyu wangu. Ingekuwa watu wengine, mngetoa masuala ya pesa. Diamond ana nyimbo yake anaimbaje vile?
Tia hela. Sasa huyu
Tia hela.
Umeenda Sasampa.
Kasapa nini? Ah, sasampa.
Na ujuzi.
BFF.
Lini kwanza umeanza lini sisi tukupe hela utupe ubuyu? Umeenda kusomea China?
Kwanza umeuza mingapi? Utakuja kusutwa wewe. Umbea tu.
Cheke.
Komando ni sutu. Habari zangu mimi news.
Tupe.
Sasa nikwambie. Kilio.
Unamaanisha nini?
Kwanza nikuulize kama daktari wa kijiji na kujua mioyo ya watu. Una pressure?
Aka, sina pressure.
Una pressure? Mapigo ya moyo?
100%
kisukari mwenyewe ana.
Na huyu mpana huyu.
Kama pazia la leba.
Sasa sikia nikwambie.
Udugu wangu mie tena.
Ah, shoga yangu. Ngoja tusikilize umbea.
Acha mimi ninyamaze.
Unamjua yule kadada kamoja kanajitaga sijui si Sauda kale cheupe cheupe kale kabinti kale.
Sauda si yule msambaza vijolo vya shughuli?
Huyo huyo BFF. Mimi mwenzako limeniuma, limenikaa, tena linanifukuta. Nimemuona na huyo mumeo unamuita mumeo.
Msiba huo.
Yangu mimi.
Nakwambia wanashikana, wanabusiana, wanalambana lambana.
Hapo hapo. Mwenzangu usitaki kunivunjia ndoa yangu BFF. Mimi ninachokijua, Sauda aliambiwa na mume wangu kwamba atakuwa anamlipa yeye. Kwa hapo wewe labda umewakuta anampa hela ananidai.
Nepi cha maana mwisho siku kifo kumuumbua Si wang'ania kitu gani? Ah.
Wewe.
Bwana
mimi hapa simu. Mimi delivery report tu.
Kwa nini kuniambia umekuta wanashikana kabisa?
Kalaga bao.
Una vipi kama katumwa? Udugu wangu limekulamba hilo.
Kwa hiyo Sauda ndo anamaliza juu kwaje.
Umeonaje yule? Ufikika poa yule?
Utasikilizia.
Shogangu mimi nipo sijapata mara kwenda kukizungusha leo.
Anapotevu huyo. Kumbe na wewe upo.
Nipo ndugu yangu.
Mwakeye.
Majukumu.
Useme mwarae. Sisi tunasema mwakeye, tunasema mwarae. Mulimo.
Hapa sio nyumbani kwenu ujue.
Nimekumbuka mbali sana unajua. Toka nimekuja Tanga ina kama mwaka.
Maliza kudai madeni nitaenda.
Haya vipi? Hivi ile siku ya Jumamosi nilipokujaga hapa nilikuwa ni wewe ama macho yangu yalinidanganya? Niliona tu vimaji tu. Nikasema vipi tena?
Unajua wewe kuzunguka kwako sana jua inabidi uwe na mwamvuli au na miwani. Kwa sababu unachanganyikiwa sasa.
Sawa. Hivi kuna dada mmoja hivi mweusi mweusi hivi mfupi. Salma. Hivi yupo kweli? Msumbufu kama wewe.
Ndugu yangu mimi sio msumbufu, majukumu tu. Sasa tukikaa nyumbani wote jamani, tunatamani tutakula nini? Kuna muda mwingine kazini mume anakosa.
Kuna dada mmoja hivi yule naye yule mwingine kaupe kumbe anakushikosha vijola. Nimletee ngango ya vyombo naye na wiki sasa simuoni.
Yaani mkopeshaji naye kakopa na msumbufu.
46,000.
Umetupatia kwa kuongelea. Lakini hapa anatuonyesha yule dada yule kumbe naye mkopaji.
Maliza hiyo sio kumwambia maana hataki ajue kama anakopa. Nimekuambia tu.
Lishafika.
Haya,
Kwani imebaki shilingi ngapi?
Una kahera hera. Umegonga gonga na wewe. 12, 11. Sio hela nyingi sana.
Nimetoa 20,000 na ngapi?
Si 24,600.
Na 600.
Bado 11,000.
Kwa ndo ulikuwa umekuja kuipata.
Sasa tumalizane. Ngoja kwanza. Halo. Ah, sijaleta leo mimi chandarua. Labda Jumatatu ijayo. Angelia nita na shida anasumbua hao.
Hivi Muha, kwani umeoa?
Mimi. Ah, siwezage kuwa majukumu haya. Siwezage kuoa.
Mpenzi.
Sina. Kwanza si hatujuage kupika. Sisi tuharage tunapika, tuharage tunanunua 300 tunakula ugali.
Unajua nini Muha? Mimi kuna kitu nataka nikwambie, maana wahenga wenyewe waliwahi kusema mficha malazi kifo humuumbua.
Maana yako nini?
Namaanisha hivi kwanza Muha, unajua kwamba wewe ni mzuri? Yaani wewe ni handsome. Sema tu kitu kimoja kinawaharibu. Jua tu. Ndio maana anaonekana Muha weusi, Muha weusi, kumbe ni huko kuzurura juani.
Ndo
Lakini wewe ukapata mtu anayejua kutunza vizuri, akakutunza vizuri, ukawa unaoga kutwa mara tatu kama mimi. Mbona watakutamani mtaani? Zote hizo nilikuwa nakuangalia tu, yani nakukosea tu ule muda, lakini kiukweli sasa unaenda.
usinitafutie kakesi hapa mimi. Yaani kwenye hilo hapo bora hiyo hela nisamehe. Sitaki kuingia kwenye mazao.
Hebu bwana kaa kwanza hapo. Kwa mtoto wa kiume unakuwaje muoga kiasi hicho?
Hicho mimi na nani?
Usiwapakani. Wewe sasa wako hivi kwanza uogope, ushangae. Mtoto mzuri kama mimi. Mimi kwani na kasoro gani? Yaani mimi nikutamkia na kupenda, hapo unapindisha pindisha. Utakuwa mwa kwanza kwa mshamba.
Kwa hiyo sasa
Ndio hivyo nifikirie. Na ikiwezekana kama vipi? Tuendelee kwenye wiki.
wiki ijayo. Leo umenichukiza, sijajipanga. Ngoja nijipange.
Wewe, hebu kwanza usinione. Hivi mtoto wa kiume anakujipanga?
Sasa haraka haraka.
Sasa umeshtukizwa na mimi nini?
Je, ukinicheka?
Hebu twende bwana, kucheke kwa nini?
Haraka haraka unakuwa hujajipanga. Washangaa akili tayari, mara ushafika tayari Kigoma.
Kweli.
Si unajua nani hujajipanga.
Amna bwana, mimi niko tu kwenye sina mume, sina mtoto wala sina.
Ila iwe siri yako.
Sasa unafikiri nani atajua? Alafu sikia nikwambie, mimi nakupenda kweli. Yaani mimi nakupenda kweli. Na siku zote mapenzi hayafichiki. Kwa kama itajulikana ni mioyo yetu, sio mdomo.
Nataka nikae kabuku mimi nidheheke hapa hapa kabuku.
Hebu acha kushangaza. Hebu kwanza twende.
Uko vizuri? Najitahidi. Eh?